Inflammatory disease. Haya ni maambukizi katika via vya uzazi vya juu, yaani mji wa mimba, uterus na fallopian tubes. Maambukizi haya mara nyingi huwa yanasababishwa na bakteria au fungus, watu wanaumwa fungus mara kwa mara, candida, na yanatokea katika hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza ni maambukizi katika uke au shingo ya kizazi ambayo mara nyingi yanasababishwa na magonjwa ya zinaa, matumizi ya dawa zile zenye kushusha kinga na kuua walinzi wale normal flora, matumizi ya antibiotics na steroids. Pia wale wanaofanya douching na kutumia kemikali mbalimbali kusafisha uke wanaua bakteria walinzi sana katika eneo hilo, hivyo kupelekea maambukizi ya bakteria ku take over na kusababisha PID. Hatua ya pili ni kusambaa kutoka kwenye eneo ambalo mashambulizi yameanza, kusambaa kutoka ukeni au kwenye shingo ya kizazi hadi kuelekea katika via vya uzazi vya juu, yani uterus na fallopian tubes. Wake wengi sana wanaoathirika na tatizo hili la PID utawakuta na dalili kama zifuatazo: maumivu chini ya kitovu kwa ambao sawa kwenda kushoto na kulia kwake, pia maumivu wakati wa tendo la ndoa, pia kutoka uchafu ukeni. Kutokana na tatizo hili lina hatima mbaya kwa mwanamke, kusababisha makovu katika via vya uzazi, inaweza.